Tazama juu ya milima iko miguu yake aletaye habari njema we, atangazaye amani yake aletaye habari njema we, atangazaye amani.
Nina Luvumbu Kibambala ambaye anarudi kwenye maike wa ndugu wapendwa na wasalimu wa Kongomani wote wa autochtone, surtout watu wa Est. Nataka niwaambie ya kwamba nawaza tuliona hadharani accord ambayo imefanyika ya government yetu ya Congo pamoja na government ya Rwanda Geneve, pakiwepo presence ya UNHCR, na wakasaini vikaratasi ambavyo vinasema ya kwamba Kongo ni lazima irudishe wakimbizi wa Rwanda ambao wako Kongo, na Rwanda irudishe wakimbizi wa Kongo ambao wako Rwanda. Nitawaambia ya kwamba sisi watu wa Est ni lazima tuamke na ni lazima tuwe makini sana. Tuna neno ambalo tuliachiwa na mzee Laurent Desire Kabila, Hero National. Alituambia ya kwamba sehemu vita ilianzia ni huko huko ndo vita vitaishia, na akatuambia ya kwamba vita vitakuwa virefu, lakini avec soulèvement populaire tutaganye vita. Na waza tuishakuwa mprocessus ya soulèvement populaire ya kuganye vita, vita vya M23, soulèvement populaire deja imevisimamisha vita vya haut plateau yetu ya parc naturel ya Itombwe, soulèvement populaire imevisimamisha. Nataka niwaambie ya kwamba risasi ya kwanza ya AFDL ililia mu haut plateau ya Uvira, mlocalité ya Mlenge, mgroupement ya Kigoma, chefferie ya Bafuliru, territoire ya Uvira, mu province ya Sud Kivu, ndo kulilia risasi ya kwanza ya AFDL ya hawa wavamizi walikuwa wanaitwa Ngotanyi, na huko huko ndo vita itaishia, kwa sababu ukiangalia na ukisoma vizuri vizuri vitabu utakuta hakuna mtu ambaye anajiita Mnyamulenge nchini Kongo, hayupo, n'existe pas. Na Mkongo hakuna Wanyamulenge. Mlenge ni mlima wa Mfuliru ambao wanaishi pale, Wafuliru Wambote ndo wenye Mlenge na ndo wenye localité ya Mlenge. Lakini nitawaambia ya kwamba tuna vikaratasi sisi Wafuliru ambavyo vinaonyesha ya kwamba mchefferie yetu Lemera, Mlenge na Katobo kulikuwa camp de réfugiés hapo zamani sana, na UNHCR ikaprouve ya kwamba kuko presence ya waréfugiés, na UNHCR ikawahudumia kama vile waréfugiés, na même vikaratasi vinaonyesha ya kwamba UNHCR aliwaconseiller kuambia ya kwamba msiingie mupolitique ya nchi, mfanye vingine, lakini politique ya nchi msiingie. Lakini kwa leo wako wanataka kubalkaniser nchi yetu ya Kongo, hao hao waréfugiés wanaojiita eti ni Wanyamulenge. Nitawaambia ya kwamba sisi tutatoa plainte contre UNHCR kuambia ya kwamba waréfugiés wa zamani hajawahi kuwarudisha, kwa sababu hakuna vikaratasi vinaonyesha kwamba aliwezaka kurapatrier wale waréfugiés, c'est-à-dire wakingali, na ndo hao hao wako wanatuua, na ndo hao hao wako wanaleta vita. Nitawaambia ya kwamba mu 1971 Mobutu, raisi wa Zaire à l'époque, aliwapa nationalité hawa Wanyarwanda, nationalité collective. Ni mtu gani ambaye anayepewa nationalité? Kama hukuzaliwa na nationalité utapewa nationalité, c'est-à-dire ulikuwa mgeni ndo ukapewa nationalité. Donc waréfugiés wenye UNHCR najua na sisi Wakongomani tunawajua na gouvernement na wajua, ikawageuza ikawapa nationalité. Na ilikuwa à l'époque wakati Bisengimana alikuwa dircab wa président de la République, wakati alimuinfluence wakapewa nationalité, lakini ikafika tena mu 74 wakawaravir ile nationalité, kwa sababu Mobutu aliona kwamba hawaenezi vigezo na walianza kuwa na njama fulani fulani za kutaka kugandamiza wa autochtone, na ni hapo hapo walianza, hawakutaka tena mtu mwenye atawaita ya kwamba ni Wanyarwanda.
Wakaanza kujigeuza eti wanakuwa Wanyamulenge. Mobutu akawanyang'anya nationalité, na ndiyo période Assemblée nationale ilishuka mpaka mu est ya Congo kwenda kufanya maenquête. Rapport Vangu iko inaonesha wazi wazi Kapangwa alikuwepo Uvira, wakamuuliza Kapangwa, utaweza kupatia document moja, kwa sababu Kapangwa ndo alikuwa msomi wa Wanyarwanda, document moja ambayo inaonyesha kwamba muko wa Kongomani wa Zaire à l'époque. Akasema hana. Hana. Wanyarwanda hawakuweza kuproduire même un seul document yenye itaweza onyesha, lakini document zote zilionyesha kwamba ni Wanyarwanda. Wanatakiwa wawe rapatriés, wawe waisha kuwa ku niveau ya république, wanatakiwa wawe rapatriés. Wana wa Israeli walikuwa na premier ministre Yusufu, lakini muda ulifika Mungu aliwarapatrier kwao. Nawaza mko mnanisikia. Hapa juzi juzi mliona ONG ya Banyarwanda iko Kongo, kumbe tunafikiri ni ONG iko nafanya vitu, kumbe iko nafanya mumascarade, kumbe baadaye iko nafanya espionage ya armée yetu ya Kongo na government yetu ya Kongo. Walishikwa au ni wataje majina kwa sababu nawajua majina. Na sisi leo mlenge wa Nyarwanda na ONG zao za Ebenezer, Groupe Milima, sijui wa Oxfam, Coalisé na Wazoa, ARD wa Wanyarwanda, hizo ni ONG za Kinyarwanda zote zinatanda mpaka Mlenge, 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 kwa sababu mjue ya kwamba niwaambia Mlenge ndio kulidilia risasi ya kwanza, na hapo hapo ndio vita itaishia. Mlete mapua pale, mtasikia cha mtema kuni. Tuseme nini na tuache nini? Sisi Wakongomani hatuna waréfugiés ambao wako Rwanda. Wakaaji Wakongomani ambao wanapatikana Rwanda wataweza kuwa wako wanatumika makazi zao kama vile wengine wanatumika, na tuko na ambassade pale juu hawajaifukuza, na leo tuko 21e siècle, kila raia ana ile uwezo wa kuishi sehemu me anafata zile kanuni za government. Lakini wale wote ambao wanapatikana mwa zile makambi zenye ziko Rwanda wote ni Wanyarwanda. Kagame juzi alienda kamata sijui Waarabu wenyewe walikimbia wapi, walikuwa wanaenda Uingereza, akasema walete. Kwa nini asikamate hao hao wa ndugu zake Wanyarwanda, wadogo zake? Kwa nini? Wabibi zao wote wakina Makanika, wakina Sematama, wote wako Rwanda mwa zile makambi. Na waza kuna wakati mmoja ambayo waliwezaka jirévolter government ya Rwanda kawapiga masasi, mnajua hivyo, lakini hakuna kitu kenye kilifanyikaka. Ilifanyikaka c'est comme si hakuna hata problème yenyewe, bali funikaga kufunika, kwa sababu Wanyarwanda kazi yao ni kufunika aibu. Sasa sisi hatuna waréfugiés wenyewe wako Rwanda, mkade réfugiés za Rwanda Wakongomani. Sasa wakati itafika, kwa sababu sisi raia tuko macho, jicho la raia tuko macho. Wakati itafika ya kusema seme warapatrie wale Wanyarwanda, cha kwanza ni kuanzia kwanza kwa wale Wanyarwanda wenyewe walipatikanaka humu wenyewe tuko nazo na document ziko, warudi kwanza Rwanda. Baadaye ndio watatuambia kwamba kuna Wakongomani wako Rwanda, tuwarapatrie. Wakiwaleta, wakifika kwa frontière, tunakuuliza uko wa wapi? Mimi niko wa Sud Kivu. Nilisikia Mnyarwanda iko na tatalika, nataka nimpe dawa pamoja na huyu Murundi Senegale, wote pamoja na Wanyarwanda nitawapa na dawa ambao watakunywa. Nasikia iko na tatalika juu ya article 10 ya constitution. Article 10 ya constitution inasema vizuri sana. Article 10 ya constitution inasema ya kwamba kuwa Mkongomani, ikasema ya kwamba nationalité, urahia wa Kongo hauchangwi na urahia wengine nchi. Lakini hao Wanyarwanda wakienda Rwanda wako na karangamundu, Warundi wakienda Burundi wako na karangamundu, Wanyarwanda wakienda Burundi wako na karangamundu. Lakini urahia wa Kongo hauchangwi na ingine nchi.
Kama jinsi sisi tulivyo, tuko tu Wakongomani. Hiyo ndo condition ya kwanza. Tukienda alinéa 2, alinéa 2 inasema kuwa mkongomani il faut uwe mkongomani par acquisition ou d'origine. Sasa mkongomani par acquisition ni nani? Ni yule mkongomani ambaye anakuja kuomba urahia. Anakuja kuomba urahia, anaipenda nchi ya Kongo, anaenda kwanza ananie, anakataa nationalité ya nchi yake, kisha anakuja anaomba urahia, na ifo apite kwenye vigezo mbalimbali. Ifo apite kwenye vigezo mbalimbali. Hiyo ni loi organique. Baangalie eske ni criminel, ashafanya nini, ashauana, ashafanya nini, kona na kese ku parquet nini hivyo. Sasa alinéa 2 inasema juu ya mkongomani d'origine ni nani? Ni yule mkongomani ambaye ana kabila, c'est-à-dire tribu, na ile tribu ina mwami, na ile tribu ina udongo. Ina udongo, na ule udongo ndo waliupana ukaconstitue ce qui est devenu aujourd'hui la République démocratique du Congo. Huyo ndo mkongomani d'origine à l'indépendance. Hapana kwa leo, hapana, wakati ya indépendance. C'est-à-dire sisi Wafuliru tuko tribu, tulikutaniwa tuko tribu tangu zamani, tuko na udongo chefferie yetu ya Wafuliru, tuko na mwami na changa vyote na loi organique. Na zamani tulikuwaka na ba Mungu tulikuwa tunaabudu Baliangombe banani. Kisha kuwa na hivyo vyote tukakubali mwami wetu naye akakuwa sollicité ya kwamba mwami wa Bafuliru Mkogabwe, kubali ya kwamba na wewe ulete udongo wako ili tuconstitue nchi ambayo itaitwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na sisi tukakubali, tukasaini, tukapana chefferie yetu, tukapana udongo wetu. Na ndo maana Wavira wakapana udongo, tukapana udongo wa chefferie Plaine de la Ruzizi, ikakuwa Uvira, territoire ya Uvira. Bafizi nabo bakajiconstitue pamoja, ikakuwa territoire ya Fizi. Pamwenga nao bakajiconstitue pamoja pako machefferies za mingi, ikakuwa territoire ya Mwenga. Tukaconstitue materritoire hivyo, ikakuwa province ya Sud Kivu. Province ya Sud Kivu tukakubali, tukaconstitue sio bote, na wenzetu Bakatanga na wenzetu ba Equateur na wapi, ndo ikakuwa République Démocratique du Congo. Hao ndo wakongomani d'origine. Et maintenant question ya hawa Wanyarwanda Watusi ambao mko mnasemea, eske ni tribu? Mkatre sasa kan tribu hawapo. Na zamani hawakukuwa wanaitwa Wanyamulenge, walikuwa wanaitwa Wanyarwanda. Wakati ya indépendance hatukukuwa na watu ambao wanaitwa Wanyamulenge, walikuwa wanaitwa Wanyarwanda. Vigezo vinawatupa. Eske wana udongo ambao kwa leo ulikuja kuunganishwa ikawa Kongo sawa? Kwa mfano leo wakisema kila watu kwanza wapeleke nafasi yao, eske watakuwa na kitu? Hawana kitu. Sasa we mtu mwenyewe hauna kitu, uko nakuja kugombania vitu vya watu. Eske imagine hii ni kizazi gani jameni? We mtu hauna kitu, uko na zero, uko na kuya kugombanisha mwenyewe iko na 20 na 50 ya kwamba unyang'anye. Na ndio maana Wanyarwanda walisema ya kwamba kwa sababu hatuna udongo, hatuna kitu chochote, tutapiganisha kwa nguvu, kwa risasi tupate udongo. 21e siècle utapata udongo tena au mwende utafuta wazungu wakuje fanya madécouvertes ya mpya? Haitawezekana.
Wapi na wapi? Article 10 ya Constitution ya Congo haimpi Mnyarwanda Mtusi urahia ni de près ni de loin. Hakuna hata phrase. Hii phrase yenyewe mko mnakia sema à l'indépendance, hii iko kwanza nyuma ya entre parenthèses. C'est-à-dire wenyewe walikutaniwa avant indépendance, ndio hawa Wanyarwanda walikuwepo avant indépendance, lakini haikukuwa tribu kwa sababu ilikuwa ni tribu ya Rwanda. Rwanda ndio kuna kuwaka tribu mbili tatu, Wahutu na Watusi na watu. Hawakukuwa tribu Mkongo, dede hawana udongo Mkongo, hawana mwami Mkongo. Trois, hakuna kitu kenye waliparticiper ku constituer ce qui devenu le Congo aujourd'hui. Hakuna kitu, hawana msaada wowote, ni wakafri. Wana nini? Nini wanayo? Watuambie sasa hivi, watuambie wako na nini? Kisha hapa hapa nyuma nyuma, wa ndugu wapendwa, mu 1971 Mobutu aliwapa nationalité collective. Mobutu yeye mwenyewe rais anawakubalia nationalité. Sasa ina maana wakati ya indépendance, avant indépendance hawakukuwa na nationalité, hawakukuwa na kitu. Sasa Mobutu ndo akawaoctroyer nationalité hapa nyuma nyuma juzi, na watu wa kingali juu, watu wenyewe walizaliwa m71 wako. Sasa wapi, mbona wakuikatalaka ile nationalité? Wakaikubali, lakini ilifika m74 Mobutu tena kawaraviri, akawanyang'anya nayo. Mobutu yeye mwenyewe akawanyang'anya nayo, akasema hawa hawaenezi vigezo. C'est-à-dire walikuja kupiganisha Mobutu, kupindua serikali ya Mobutu. Hawako tena Wakongomani, wako Wanyarwanda déjà. Na selon loi, mtu kama anafanya mabaya, mtu ataweza pewa nationalité. Akifanya mabaya huwa wanamnyang'anya ile nationalité pale pale, wanamrudisha kwao. Na ndio wakati ya Mobutu walinyang'anywa ile nationalité, na pale pale wakawaambia warudi kwao. Raporo Vangu walienda fanya enquête, waliuliza wakina Gapangwa, tupe hata tufournir hata ka document kamoja katozo tuonyesha kama mko wa Kongomani. Hakuna hata document, ni de près ni de loin, hakuna. Waliwaambia, wakaambia tafuteni, wakasema hawana kitu chochote. Sasa soubassement yenu iko wapi kama mko wa Kongomani? Nishawaambia kuko mmoja alileta carte ya baptême ya baba yake, asema alikuwa baptisé Uvira. Or Uvira à l'époque là hapakukuwa diocèse, ilikuwa tu ni Nyangezi na Kaziba kule. Akamwambia mbona hii Uvira à l'époque haikukuwa hapa? Unasikia? Donc hao wa jamaa walianza kufalsifia mahistoria tangu zamani sana, lakini tuwe macho, tuwe macho. Vraiment, je le dis et je le répète, hakuna kitabu hata cha zamani hata cha wapi kenye kinasema kinaandikwa Mnyamlenge. Vitabu vyote mvisome vinaandika Mnyarwanda. Sasa kwa nini kwa leo tutakuja tawaliwa hapa? Juzi juzi wakati wanaleta hizi silaha, mlikuwa mnakutanana mjia, anakuuliza niko nani, ukimwambia uko Mnyarwanda anakupiga. Ndio wakaanza tushurutisha hili jina kwa kinguvu, tuwe tunaanza waita. Sasa hivi tunaambia Wakongomani wote popote mlipo, mnisikie vizuri na Luvumbu Kibamba la Mwami Wenshuki, muwe munaita Wanyarwanda ni Wanyarwanda, iwe kwenye ofisi, iwe wapi, iwe sehemu gani, muwaite ni Wanyarwanda. Kama wataenda tafuta ingine jina, wakiona hiyo ni mbaya kwa sababu ilimwanga damu za Wakongomani sana, waende watafute, wataambia government. Wa Uvira wamoja wanaanza jiita Washikama, wengine wakajiita Wasoko, wengine hatujui wanajiita namna gani, wana majina mengi tu kibao. Lakini Wakongomani nyinyi wote popote ulipo, uwe na muita ni Mnyarwanda. Mlenge ni mlima wa Mfuliru ambao hatutasede hata ambao hatutasede kumnyarwanda. Na hakuna chefferie moja itaweza kuwa na tribu mbili, ça n'existe pas. Chefferie moja ya Wafuliru iwe na tribu mbili, muwe Wafuliru muwe na wengine ete wanajiita Wanyamrenge, eske inaweza wezekana? Na hiyo Mlenge ni localité, ni localité ya localité ya chef ya groupement ya Kigoma, mchefferie ya Wafuliru. Est-ce que ça, imagine, est-ce que ça peut se faire? Hein?
Hakuna, haikuwa kina existe. Sasa niwaambie ya kwamba tupo imara na tupo ngangari, hatutaogopa, hatuogopi Mnyarwanda tena. Zamani ndio tulikuwa tunamwogopa kwa sababu ukisema asubuhi unauawa, usiku unauawa, lakini kwa leo tuko mfachibeto, le peuple d'abord. Hatuwezi ogopa, ni lazima ukweli uambiliwe, na bado tungali tutafundisha na watoto jinsi Wanyarwanda waliua watu, walimassacre watu. Najua watu wengi hawajui kama Wanyarwanda waliwezaka massacre watu. Tuko na mafosse commune vibao, tuko na massacre mengi ambazo hao Watusi walifanya Wanyarwanda. Eske wangali wanastahili nationalité? Mtu kishafanya crime haustahili tena nationalité. Bosco Ntaganda hapa iko Zehege anasema ndu Mnyarwanda. Anasema atasamba Mkinyarwanda iko Mnyarwanda. Sasa lakini salikuwa nani ya Wanyamrenge, swandi za Wanyamrenge wote ni Wanyarwanda. Na wote ni kizazi kimoja, kizazi cha Kaini na Luvumbo Kibambala.
Suli tangalilira katalikano tangaliliro bage yolikizeze tangaliliro bage yolikizeze Isuli tangalilira katalikayo tangaliliro bage yolikizeze Rumenge we tangaliliro bage yolikizeze wazize mwamtaye Rumenge we Abanyarwanda mumine mbweyoshi Abanyarwanda n'abakulu bagweti bagalira n'abamawe kwa kundi bamulirira bayishe Nembo we n'abanyere kwa kundi bamulirira Rumenge. Hala Rumenge, Rumenge nisome hapa Jula mtugo chonshi yaho haminembwe bagweti bagalira n'abanyere kwa kundi yo bamulirira bayishe n'abanyere kwa kundi bamulirira. Halo Rumenge, nisome hapa Rumenge, kwa ngapi hapo huko? Mama Rumenge we. Yeah, Wanyarwanda ndako kudeta ndako kuyabula. Rumenge ndayiri bali mtu waziri hayiri. Ako kajori teka Rumenge. Rumenge mwamtaye, twamtaye. Afande we, nugende neza afande.